Kisii. Raila ametutoroka, amekimbia kwa mkate, ameingia huko, anakula kwa huko ndani. Sasa yeye ndiye anatetea Ruto sana, lakini ameenda Western Kenya akafukuzwa, akaambiwa mzee, tumemalizana na wewe, wewe enda. Akaenda Kisii akafukuzwa. Sasa wamekuja kuzurura hapa, sijui namna gani namna gani, na maondo acio nde andu acio mekomana magoka makea muvisi niwe wacio ketina niwe yu opiande mwithukiisye na mwa Kalonzo Musyoka taeke musumbi wa Kenya ona lelo utie kialami ndietela kai America ndithi ngili ndingi ya PS usio ini tumite kuma State House lelo ba ate iteke kialami we munene oka juma America atakuja ku lunch. Kalonzo withi lelo we lami akane ii Wauti kwa tie bau na ndimwia kindu ngui ya ile mutavia na ndana mutavia pesi ndo ile inekekia ku na chu ngamutongelela nundu toka kuona muvese atakuja Machakos, tukuje Masii, twende mahali ingine Matu, alafu tukuje kumalizia hapa Katangi. Na nitawaambia tutokezee kwa wingi, si ndio? Hiyo siku nitawaambia. Nanga nenepo na siali nimunewie muswada uneta wa finance bill ulona wa umutila ngingo pyo ma umu tax yithiolo ucha wongeleke Kenya. Kalonzo waise muswada uswika kunewe kura na ume maitu ala tatumie mbunge maimone ko tukumane wa mbesa manenga we half a million each maimako ne wabita neo nje nzia ziane mwako ne aye ninge na enuta mali ke mbunge matoloka muzumbe awitetheka lakini matungia indirect. Tunasioka ya keli Mheshimiwa Kalonzo tosa party position ta chama cha Wiper nanye nini kala katika National Executive Committee by virtue of my position the deputy governor wa Masaku na ta take position as a party twaziai onembwe ni Wiper iyo kene uthiuko na Gachagua takenuke paikatate mundu onomwe utona uthiuko na kura eno che Gachagua mulilikana tu na twa makunia simu na matabwa na nye nina party leader ni liu nake akunia kila mumbunge wonthe wokamba onala wesi ni mauwiwe makunie akakunia mundu simu aye makosa akakulia ena we bakube ake we na Mwangangi akakunia Mwangangi akamwea nenga kania simu onthe anena namo personally amea position ya chama nikana mwikata tothiukunia Gachagua ikata enuke nundu kukunia Gachagua enuke ni kuima mbe Kenya ya keli kuima mbai ya Mukamba na ya katatu ni kuima Kalonzo ndwenda aitwika musumbi wa Kenya nundu iwisema kwatana na Central Kenya already that is a vote enough. Na ume amwe masia thi maikona na masio kama imakona still once again manewa mbesa megia mubuko na nundu mayo ndungi maimeka maimakona nake Ruto ni wonge amekishua woza mbesa syaku 500,000 ni wasaini bano ni woza na ni wako na kura mwithukiisye masyoka ingi maimane wa mbesa mokeika public participation ko na masaini for that money. Andu asu kwambiite na Mutuse ile mwizi iliiba pesa yetu hapa Machakos na ikasimama kule Makueni. Eh? Hao wakora wote Mungu akitujalia tufike kule, we have got nothing to do with them. Waende wakienda wakiendanga. We are not voting for them. Hawapati kura zetu. Anybody, hata kama ni Onembe ni Mwangangi, wakunie for those two bills, then we are done with you. We enda ukiendanga, hata hakuna haja ya kucontest hapo Ukambani. Enda huko kule, wale walikutumia ukakula pesa yao, we enda huko ukapewa constituency usimame huko. Sawa sawa. Na hii ndio cha moja. Mheshimiwa, tuko na shida. Ile shida tunayo. Sasa Raila ameingia kwa serikali. Na hiyo haina shida. Hiyo haina shida, siku hizi yeye ndiye mtetezi wa Ruto. Tukisema SHA si haifanyi kazi, yeye anasema inafanya kazi.
Tukisema cost of living in Kenya iko juu, Raila anasema we are working on it, kwa sababu mtu yake ndiye ameweka kule kama national, amemweka kule Mbadi, ndiye amewekwa minister for finance, na ahurumii hawa watu. Kwanza hata ndiye amerudisha ile mswada ilikuwa imekataliwa na Wakenya na through Gen Z. Wameirudisha yote ndio waendelee kukamua pesa nyingi, na pesa ambayo hatuoni inaenda wapi. Kwanza Kalonzo akikuwa rais, the first thing ni hii maneno ya housing, hiyo atapeleka nyumbani. Hiyo akimaliza kukula kiapo Kasarani, the first thing akifika State House, kabla hata hajajua ofisi iko aje, ni maneno hii high taxation kuja chini kuitupa mbali. So ile shida tunayo mheshimiwa ni devolution inaanza juu kuja chini, lakini hawa waangwana wa ODM ambao wameenda kwa serikali, wao wanasema we reduce number of counties, 47 of them. Sasa zikuwe kama Mbadi, according to Mbadi, which I think ni position ya Raila na ni position ya wale alienda kufanyia kazi na ni position ya chama cha ODM, kwa sababu alikuwa mwenyekiti wa ODM. Wao wanataka tu wapunguze counties from 47 to 8. Nyinyi mnakubaliana na hiyo maneno? Tunataka counties ziongezwe, si kupunguzwa. Devolution inaenda chini. Tunataka maendeleo ifikie wananchi wa kawaida. It's not a devolution upwards. Devolution should be downwards, in line with maneno ya UDA ya bottom up. Sasa tumeanza, Mbadi anasema, Ruto anasema bottom up economic model, Raila na watu yake ODM na Mbadi wanasema up down. Sasa hiyo itatupeleka wapi? Na sisi tunamwambia hivyo, ni sawa, wewe umeenda kule, nenda kule huko na unyamaze, wache kwenda huko na uharibu devolution. Na siku ile wakisema, wakiendelea kuinsist ati watapunguza counties in Kenya, wangojee kupambana na Wakenya. Tutatoka kwa watoto, wazee, kila mtu. We can go back to streets to protect devolution in Kenya. Hata saa hii mnaona magavana wetu wamesema ati watafunga serikali za county. Kwa nini? Kwa sababu serikali kuu imekataa na fedha. Sasa ODM ilikuwa inasema 40 to 45% ikuje kwa ugatuzi. UDA na hao wengine Kenya Kwanza walikuwa wanasema 30 to 35% itakuja kwa ugatuzi. Si jameni, badala ya watetee hiyo wanaanza kusema wapunguze. Hiyo hatutakubaliana nayo kama Wakenya. Sawa sawa? Hiyo hatutakubaliana nao. Na hatutangojea mpaka uchaguzi ufike. Wakileta huo mswada wa kupunguza, tutatoka kama Wakenya. Tupatane na wao. Sawa sawa? Na mkuwe tayari. Tu.